Ikiwa RAYVANNY pamoja na msanii huyu Harmonize wamekuwa akitupiana maneno, yani huyu akizungumza hiki na huyu anajibu hivi, ni dhahiri kabisa kila anachokiongea mwenzake basi kinamfikia vizuri kabisa mwingine. So huenda wasanii hawa wanafahamu vizuri kabisa kwamba mwenzangu anaona na hicho anachomtumia kinamfikia. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, kwenye Insta story ya msanii Harmonize amefunguka mambo mengi sana, lakini RAYVANNY akaja kumjibu kwa kumwambia wakati anatoka kwenye lebo ya Wasafi, sasa hapa ni Harmonize, wakati anatoka alilipishwa shilingi milioni 600, na baada ya kulipishwa pesa hiyo alikuwa akipita kwenye media kwenda kuzungumza jinsi ambavyo amelipa pesa hiyo. Sasa RAYVANNY yeye kafichua siri kwamba alilipa bilioni 1 na milioni 300 ili kuweza kuvunja mkataba aliokuwa nao na lebo ya WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Lakini pia tunafahamu Diamond Platnumz juzi tu hapa alifunguka jinsi ambavyo TRA kama vile hawamfanyii haki na kwamba anataka makampuni yake yafungwe. Hivyo msanii Harmonize hapa bwana kaamua kutupa kijembe. Hatujafahamu kama ni moja kwa moja kwa Diamond Platnumz au kwa RAYVANNY. Kaandika hivi: mnatajataja hela baadaye mnalalamikia TRA kwenye hiyo bilioni, unajua ni shingapi ya serikali mmelipa? Bilioni utoe wapi mdogo wangu? Show me your termination contract kwanza, labda bilioni ya kuchora. Hebu tulia, njoo ukae chini na wahuni tukuelekeze inakuwaga vipi, mnajua huyo. Afu akamalizia hapo kwamba bado anampenda lakini RAYVANNY, japo kumekuwa kuna hizo story, RAYVANNY anafunguka kwamba alitaka Kajala mfunge Harmonize, yani alitaka Kajala mfunge RAYVANNY. So mambo ni mengi na kila mtu anazungumza ya kwake, na sisi tuko hapa kukujuza kila kile ambacho kinaendelea. Tukapata taarifa zaidi tutakujuza tena kupitia hapa hapa Msasa Online. Cha msingi subscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.